Tajiri ya Kimara Godi Yanga. Mumecheka.
Ni bwana sio tajiri bwana.
Eh.
Wewe usinisababishie matatizo wakaja kunipigia roba alibure.
Eh. Mm.
Tajiri gani ana hata chawa, hana mlinzi?
Ah, mimi simefika maeneo ya kwako kule.
Eh? Ami raia wa kawaida kama raia wengine ambao unaona ambao wanajinasibu wanavyotembea na wadau wenzao.
Mm. Nyie, ngoja niwaonyeshe namna Godi alivyotokelezea leo.
Eh.
Sijui ndo pari zinaendelea, wana pari. Yaani leo hajavaa jezi kwanza. Kwani Godi kutinga makundi ndio mmekuwa mnang'aa na kuwaka kiasi hiki mashabiki wa Yanga?
Eh, hapana, hapana, hapana.
Mm.
Kutinga makundi ni sehemu moja kubwa sana ambayo sisi tulikuwa tunahitaji kujipongeza.
Mm.
Unajua kwa muda mrefu sana ambapo wengine sisi labda wazee wetu, babu zetu ndo ambao watu wa mwisho kabisa kuingia kwenye hatua ya makundi kwa klabu yetu 98.
Mm.
Sisi tumekuwa kizazi kipya ambacho kwa mwaka huu imekuwa ni wa mafanikio zaidi kwa viongozi wetu.
Ndio.
Kwa hiyo huku kung'aa ni utanashati wetu tu, wenyewe tunajipenda wananchi.
Mm. Mm.
Huwezi kumkuta mwananchi kamkumbe kamkumbe, yani kajivalia valia tu ili mradi, hapana.
Mm. Mm. Mm.
Mimi leo kwa sababu nimetokea mzigoni, nimepenya kidogo niingie kuja kwa sapoti ndugu zangu, viongozi wangu.
Mm. Mm.
Unajua leo Ali Shaban Kamwe, Privadinho, Alwatan Abdulaziz Kipanduka wanatimiza karibuni mwaka mmoja.
Mm. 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 Mm.
Yani unajua hichi ni kitu kikubwa waliowafanya ni makubwa, na tunataka tuwapongeze kidogo vijana wenzetu. Unajua kauli zilikuwa nyingi kwamba vijana wataweza kweli au vipi na nini na nini, lakini tumekuja kuwapongeza. Tuko na wanachama tunashabikia. Mwisho wa siku kwenye swala la makundi tutaelezana ni nani ambaye ameingia kwenye makundi vizuri na ni nani ataenda kufanyia vizuri kwenye watu wa makundi kwenye kuingia kwenye robo finali.
Hey. Mm. Mm. Kwani kuna ambao hawajaingia vizuri? Nataka uniambie Yanga mmeingia vizuri ni kwa sababu gani au kwa kipi, na hao ambao hawajaingia vizuri ni kwa nini na ni wakina nani?
Naweza nikakuelezea kwamba kwenye Champions League sisi tumecheza mechi nne.
Mhm. Mhm.
Tumecheza na Asas ya Djibouti, alafu tumecheza na El Merreikh ya Sudan.
Mhm.
Kwenye mechi nne tumeruhusu goli moja la open play, lakini ndugu zetu wameruhusu mabao matatu kwenye michezo miwili.
Mm.
Kuna utofauti hapo. Wao wameruhusu mabao matatu, lakini ukiacha hivyo hawajapata ushindi kwenye mchezo wowote. Sisi tumeshinda michezo yote minne tumeshinda, yaani hakuna mchezo ambao tumetoa sare. Michezo yote minne tumeshinda. Tumeingia kibabe, yaani tumeingia kama kweli tunataka kucheza hatua ya makundi na tufanye vizuri, lakini kwa ndugu zetu wamepita kamkumbe kamkumbe, yani huko sare maumivu tu na hapa sare maumivu.
Mm.
Kwa hiyo yani wanaingia lakini bado hawana ile furaha hali ya kwenda kwenye mashindano kwamba wanaenda kama nani. Unajua saizi madunduka wapo kama chizi fulani hivi ambaye ameamka asubuhi anabeba kiroba alafu anaenda kuzurura, hajui anaenda wapi, anaenda kupata nini.
Mm. Mm.
Yani ili mradi anaenda anazunguka mji tu afu anarudi, hajui anachokifanya.
Ndio.
Kwa saizi madunduka kwa kama chizi au taira.
Mm.
Yani anaweza akabeba roba anaenda. Ndo kama wale wanatoka wanaenda nyumbani, wanaenda uwanjani, kinachoenda kutokea uwanjani hawajui kama wanaenda kushinda, wanaenda kutoa sare au wanaenda kupigwa. Yani wao watakachokutana nacho huko ndo hicho hicho. Ndo madunduka sasa hivi wanavyoenda kucheza mechi zao. Na ndio maana unakuta waenjoy soka. Mechi inapoisha kauli mbaya zinakuwa nyingi. Ila kwa mashabiki wa Young Africans tunajua huku tunaenda kushinda. Bao ngapi ndio tunaenda kuangalia mabao.
Kikubwa wao wanasema bora wametinga hatua ya makundi na ni ya sita sasa.
Ndo chizi alivyo, bora liende. Kwani chizi ukoje? Akiamka bora liende.
Mm.
Anaenda anazurura anarudi, anaenda anazurura anarudi. Hana jambo lingine la maana.
Mm. Nyie hamjafurahia kwamba timu mbili kutoka Tanzania, vilabu vikubwa vyenye uwezo mkubwa ambao pia ni vilabu vinavyolibeba na kulitambulisha vizuri soka letu la Tanzania, kwamba vyote vimetinga hatua ya makundi, Godi?
Kufurahi kuna maana moja kwa nafasi za timu kwa utaifa kwamba tumeingiza timu mbili ni jambo kubwa, lakini jambo kubwa inatakiwa tuende kama timu ambazo zimejikamilisha na zimejitosheleza.
Mhm. Mm.
Lakini zikienda timu kwa maana kwamba yani timu moja imejishikashika, nyingine ndio ina uhakika.
Mm. Mm.
Yani unajua kabisa kuna moja itaenda kutudhalilisha mbele ya safari na kuna nyingine itaenda kutufurahisha.
Mm. Mm.
Hilo ndio jambo baya kabisa kuliko mambo yote.
Mm.
Timu ikienda kutudhalilisha, hilo ni jambo baya sana.
Mhm. Mm.
Tunataka tuende kwenye hatua ya makundi, tuwe tuna uhakika kushinda mechi za ugenini Tuwe na uhakika wa kushinda mechi za nyumbani, tuwe tunajua timu aina ya soka la Tanzania ni mpira wa aina gani wanaenda kupigwa, lakini wengine wanacheza mpira wa kamkumbe kamkumbe,
Lakini Simba si wanajulikana pira lao kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
hawana lile pira ambalo sisemi mimi Madunduka, lile pira lao ambalo wanasema wanalo, wanachama wao wenyewe wanajua kabisa hawana. Na saizi wanakaribia kumkata makofi, wanakaribia kumkata makofi msemaji wao, kwa sababu anaona kwenye pressing anawadanganya, kinachoenda kutokea ni kingine tofauti na kile ambacho anawaonyesha.
Pira gani? Ah, uongo.
Kwa hiyo sasa hivi watamkata makofi afisa habari wao. Mimi nakwambia, kwa sababu huwezi kumwambia mtu utaenda kupiga mpira mwingi, mnaenda kushinda mchezo wa nyumbani, akifika pale mpira akidunduka, mpira mbovu hauna hadhi. Hamna mtu ambaye anaenjoy kudanganywa. Kwa hiyo wanaojua ukweli sasa hivi, unaona hata wachambuzi wamenyoka sawa, wanajua kwamba sasa hivi mpira unaochezwa kila mtu mshabiki anaujua na anaelewa mpira unachezwaje. Sasa kama mpira unachezwa wa hovyo, alafu wewe unamwambia vizuri, yaani huyu mtu anajua kabisa huyu anadanganya na stahili kwa pale, na afisa habari wao anawadanganya na wanajua kabisa stahili kwa afisa habari wao, anatakiwa awe mkweli, awanyoshee maelezo wanachama wake kwamba hapa mpira unaochezwa jamani, tumuombe Mungu. Unajua mpira ni wa kumuomba Mungu, yani kwamba ile ndio unasema Mwenyezi Mungu atusaidie jamani, timu hatuna. Unajua kabisa kwa nini wasinyooke? Kwa hiyo hicho ndo ambacho naweza nikakusaidia ndugu yangu.
Godi, plot zipo open mpaka hivi sasa. Nachosubiriwa tu ni nani anakwenda kucheza na nani. Nyinyi mnamtamani nani kwani? Na watu wanasema ikitokea hamna hamna.
Na kwa sababu sisi tuko kwenye poti namba 3 na Madunduka kwenye poti namba 2 na kule juu kuna Waarabu, sisi kule juu tunamtaka Mwarabu, alafu pale kwenye poti namba 2 watuletee Dunduka na sisi wananchi, alafu huku chini huku watuletee wote hata Medeama nani. Kwa hiyo tukichukua Medeama, ukimchukua Yanga, ukamchukua na Dunduka ukamweka pale, alafu kule juu ukaenda kumchukua hata Express Tunis akakaa pale, hilo kundi sisi tunaongoza na haturuhusu bao na hatufungwi, na ndo tunaenda robo fainali kibabe zaidi.
Bana mtamudu?
Nakwambia mimi kwenye hilo kundi aletwe Mwarabu mmoja tena yule Express Tunis, aletwe Dunduka, tukae sisi wananchi, alafu aletwe Medeama.
Mwarabu mmoja.
Hilo kundi tunashinda mechi zote.
Kwa hiyo ndo group la Yanga.
Lakini sasa basi nataka turahisishie kwenye grupu, watuletee yule ambao naamini kwamba ni favor title contender wa kombe hili, watuletee pale tumalizane naye kabisa.
Wydad.
Wydad au Al Ahly wamlete kabisa, ili tukienda kule kwenye robo nusu tukutane na viangi wengine tujipigie tuchukue kombe kirahisi, ila wa majanti tumalizane nao kabisa.
Ala. Kwenye makundi.
Majanti tunataka tumalizane nao kabisa. Kwa pale juu pale watuletee yule favor wa ubingwa, yani National Ahly au Wydad, yeyote ambaye anaamini kwamba pale ni favor wa ubingwa kwenye poti namba 1 watuletee sisi.
Mmalizane mapema.
Sisi tunataka kombe, hatutaki maneno sasa.
Godi, shukrani sana.
Wajeuri kweli kweli Young Africans.
Nani mjeuri?
Young Africans wajeuri kweli kweli, yani tunachokitaka sisi ndio hicho hicho.
Ujeuri gani tena? Kiwe. Sawa, shukrani.